Patikana katika hadithi ambayo ameisimulia Ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar Ibn Khattab, sahaba Mtume, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, waqtu dhuhri idha zalat ash-shams wa kana dhillu rajuli katulihi ma lam yahdhur al-asr, kwamba swala ya adhuhuri, muda wa swala ya adhuhuri au wakati wa swala ya adhuhuri, Mwenyezi Mungu aliopangia muda huo, idha zalat shamsi, ni pale jua litakapogeuka. Wakana dhillu rajuli na ikawa kivuli cha mtu katulihi, kama urefu wake, ma lam yahdhuru al-asri, muda kuwa al-asri itakuwa haijafika. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jua likipinduka, huo unakuwa umeingia muda wa wakati wa swala ya adhuhuri aliyofaradhisha Mwenyezi Mungu. Adhuhuri hiyo inakwenda mpaka kivuli cha mtu, urefu wa mtu atakaposimama ulingane na kimo chake yeye, muda wa kuwa la asri itakuwa haijaingia. Usipime kipimo cha kuisha kwa muda wa adhuhuri kwa kuangalia kivuli cha mtu mwingine. Angalia muda wa kuisha kwa kipindi cha swala ya adhuhuri kwa mujibu wa urefu wa kimo chako wewe mwenyewe, kuanzia jua linapogeuka, huo ni muda wa swala nini ya adhuhuri, mpaka kivuli chako kitapofika sawa nini ya urefu wako. Kama una urefu wa inchi 5, basi kirefu chako kifike nini inchi 5. Kama una urefu wa inchi 6, urefu wako ufikie inchi 6. Kwa hiyo kuanzia kupinduka kwa jua mpaka kivuli cha urefu wako kikilingana na urefu wako, tayari hapo ndo inakuwa ukomo wa muda wa swala ya adhuhuri. Sio saa. Usijue kuingia kwa muda wa swala na kuondoka kwa muda wa swala kwa kuangalia saa. Mtume anasema angalia kipimo chako cha kwanza kujua kwamba swala ya adhuhuri imefika, basi ni pale jua litakapogeuka, hapo adhuhuri inakuwa imeingia. Utaendelea kuuchunga muda huo mpaka urefu wa kivuli chako utakapofika sawa sawa na nini na urefu wako. Niliwaambia mwe mnakuja na madaftari muandike haya mambo, yatakuwa yanapita tu hivi hivi, sawa. Wa waqtu al-asri, na muda wa swala la asri, ma lam tasfarra shamsi, unaanza pale kivuli kitapokuwa kimefika saizi ya nini ya urefu wako. Kikizidi tu tayari alasiri inafanya nini, inaingia. Kwa hiyo muda wa alasiri utaendelea kuwa ni muda wa alasiri ma lam tasfarra shamsi, muda kuwa jua litakuwa halija zama na kuleta ile hali ya nini ya wekundu au manjano katika kuzama kwake. Huo unakuwa ni muda wa swala ya alasiri. Kivuli chako wewe kikizidi kidogo tu, basi alasiri inaingia. Alasiri inakwenda mpaka jua litakapofanya nini, litakapozama. Sawa, hapo alasiri inakuwa imekwisha. Wa waqtu salati al-maghribi, na muda wa swala ya maghribi, ma lam yaghibi shafaqi, Utaendelea kuanzia kuzama kwa jua, muda utaendelea kuwa ni swala nini ya magharibi, utahesabu kuwa ni muda wa swala ya magharibi, malam yaghibi shafaqi, madam yale mawingu ya mwanga mwekundu wa kuzama kwa jua yataendelea kufanya nini? Kuwepo. Mawingu yale ya kuzama kwa jua kama yataendelea kuwepo, ukayaona, muda ule bado ni muda wa swala nini ya magharibi. Yakipotea, ukiangalia sehemu ya magharibi ukaona tena hakuna ule uwekundu wekundu, umejaa weusi, giza, tayari hapo muda wa magharibi unakuwa umekwisha. Wa waktu salatu lishai, na muda wa swala ya isha unaanza pale tu baada ya yale mawingu ya mwanga mwekundu kufanya nini? Kupotea. Ila nisfi laili al-awsat, mpaka nusu ya usiku wa kati. Nusu ya usiku wa kati ndiyo mwisho wa swala ya Isha. Tulisema usiku una theluthi tatu. Theluthi ya kwanza ni kuanzia saa 1 mpaka saa 4. Theluthi ya pili ni saa 5, saa 6, saa 7, saa 8. Na theluthi ya tatu ni saa 9, saa 10, saa 11, saa 12. Hizo ni theluthi tatu za usiku. Sasa hapa tunaambiwa ila nisfi laili al-awsat, mpaka nusu ya usiku wa kati. Sasa kama ni usiku wa kati, usiku unaanza katika haya, ina maana mpaka saa 8, saa 8 inakuwa mwisho hapo. Kuanzia 9, 10, 11, 12 ni kipindi cha kujiandaa ile adhana saa nini ya kwanza ya kuandaa watu kuja msikitini kwa ajili ya swala subhi, au kwa mwenye kutaka kuamka kwa ajili ya kuswali tahajjudi na kadhalika. Huko wanakuwa kwenye maandalizi ya kuja kukabiliana na muda wa swala ya subhi. Wa wakati salatu subhi, na muda wa swala subhi utaanza tu pale min tulu'i alfajri, itakapochomoza alfajiri. Muda wa swala ya asubuhi unaanza pale itakapochomoza alfajiri. Ma lam tatlu ash-shams, utaendelea kuhesabu muda wa swala asubuhi kwa nyakati hizo maadam jua litakuwa halijachomoza. Jua likichomoza, muda wa swala asubuhi unakuwa umekwisha. Hizi ni nyakati tano ambazo kila Muislamu anapaswa azifahamu.